Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona D Voice ameshambuliwa na wengi baada ya kuvaa nguo ya Diamond Platnumz, ambapo inaelezwa kwamba amedandia nguo ya bosi wake, na tunaona hata katika hiyo video inamuonyesha akiwa amevaa koti ambalo Simba alikuwa amelivaa. Ni kitu ambacho anasema kabisa kwamba yeye haimfanyi akasiriki ama vipi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti pia D Voice akaandika, ningevaa nguo za Zuchu mna haki ya kunilaumu. Za Diamond kuna ubaya gani? Mbona nyinyi mnavaa za baba na kaka zenu? Ombea tu kama wafuataji vizuri niambieni alivaa wapi. Kwa hiyo tunaona Timu Konde wameweza kuzungumzia swala hilo na kumcheka sana D Voice kwa kuvaa nguo ya Diamond Platnumz na kumuona kwamba ni msanii ambaye kiukweli labda hana maokoto na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba D Voice bado anajitafuta sana, kwa sababu kwenye swala zima la nguo linamfanya msanii kuonekana wa kipekee zaidi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa D Voice upande wa comment section, mmoja aliandika huyu ni Mama Dangote, anaonekana kucheka. Mmoja kaandika mama yake ya nani au sijasoma vizuri, mama la Masiba Dangote na kupambania hapa hadi uamini nguo ni zako anko. Mwingine akaandika umewajibu umenaazima sana kwa nini lakini au basi. Mwingine akaandika kaka akivaa harudi nguo yeye ndo analisi. Si kuazima anavaa yeye haombi kama wewe. Wewe unaivaa mtumba ya wazungu fresh ila dogo kuvaa mtumba wa Mondi na kuuma. Nguo za mzee zina upepo sana. Kwamba nguo za mzee zina upepo sana. Si upepo peke yake, zina nyota ya wanawake. Acha kudakia dakia atakuja. Mwingine akaja hapa akaandika hata ningekuwa mimi ningekuwa na sagula so kwa kodi zile na bado chumba cha viatu kile, au sio bwana? Yani bado kile kichumba cha viatu. Mwingine akasema tupia tu kaka, hata mimi ningetamani sana kuzivaa hizi nguo. Alishonewa na shabiki nje akapewa zawadi alipokuwa on tour, akaja kulivaa Mwanza during Forward Tour. Mwingine sema alivaa kwenye show ya Forward Tour Mwanza 2020 wakati kaachia EP yake ya Face of All. Haya kaka mkubwa D Voice, naomba niokoteshe, au sio bwana? Alivaa hivyo. Mwingine akaandika kwamba da kaka, unaomba kabisa mwenyewe ukoteshwe. Sioni shida blaza, unavaa nguo za bosi wako. Uzuri yeye mwenyewe alisema kuwa ameachukua mengi, angesema hawarudi tena, wasamee. Ndio maana ile kofia ya Dodoma ilisaka sana kama dhahabu, ndo naamini leo. Manake kuna ile kofia ambayo pale Diamond alishuka pale Dodoma, kuna muuni mmoja alimvua Diamond chap kwa haraka kichwani, na Diamond akakasirika kusema kwamba inabidi kofia itafutwe. Alivaa kwenye mwili wake, mwacheni bana, Lastborn Wasafi. Ukitoka kwenye nguo anza pitia na ex wake wote. Alikuwa Morogoro bana, watu tunakumbuka. Alivaa Mwanza kwenye Forward Town. Lastborn ana akili ya kuvaa chochote. Sawa bana, si ni dingi na mwanae, kuna ubaya gani? Kama baba amevaa, kama mtoto amevaa nguo za baba hakuna tatizo lolote. Mwingine akaandika mtoto anachamba huyu hatari, wataziona nyingi tu mwaka waendelee kutazama. Mwingine sema alivaa Nigeria akishuti ngoma moja yenye ilikuwa kwa EP ya 4. Wanakuonea gele kaka, vaa hata wao wanazitakapo. Tutavaa nguo za bigi sana tu. D Voice ilikuwa ni tarehe 22, ilikuwa tarehe mwaka 2022 mwezi wa 6 tarehe 12, show ya Mwanza, na alikuwa na Baba Levo behind the stage na mabodyguard wake, na hili koti ina rocking the unique 4 inspired sleeveless purple jacket with emerald detail from hatari sana. Ilikuwa ni zawadi kutoka kwa YG, au sio? YG au sio? Yeah. Huyu nadhani ni Young Thug kama sikosei. Ni YG kutoka kwa nchini Marekani. Lakini pia mmoja kusema nguo mjomba, nguo umeazima tena na hii haya, ngoja tuaminishe walimwengu wako wangu, ila ngoja kali kweli kwa kweli Zuchu. Mmoja kaandika hiyo nguo alivaa Mwanza kwenye show yake.
Sema ukitoka Wasafi utochee nguo zetu atavaa Onesmo. Kwamba siku akiamua kutoka Wasafi amwachie Onesmo nguo. Alivaa kwenye birthday ya binti yake Tifa Afrika Kusini mnamo Agosti 2023. Mwingine akaandika hakuna ubaya kaka, wewe vaa mpaka boxer si za fa zako bwana. Mwingine sema D Voice achana na washamba waende zao, kinachofuata kutuumiza kichwa ni vile tu wimbo wa baridi tutaipambania tufikishe milioni 10. Kabisa usiogope kuposti kwani ni wa nani? We ni wa Diamond. Mwingine sema D Voice alipewa zawadi Addis Ababa na designer Johannes Goitom kwenye IP na akavaa kwenye show yake Mwanza, hapo niko sahihi. Mwingine akaja hapa akaandika sleeveless puffer jacket with emerald details, jipatie laki yangu sasa. Achana na nao nguo zenyewe sasa hivi bei che, endelea na za bigi tu bichi gumu. Mwingine kaandika kwamba kijana bado utabaki kuwa mdogo sana kwenye hii tasnia, yani nguo ni swala la kuprove. Kampe hela babako huko unatuona tuna njaa sana. Huwezi kupinga namna hiyo, nunua zako. Yani hawezi kupinga namna hiyo. D Voice inabidi anunue za kwake. Mwingine sema alivaa kwenye wimbo wa Wanda kule scene ya video ya mwisho. Mwingine akaandika nachopenda si wa kutokea Temeke huwa tunanyoosha maelezo. Mwingine akaandika dogo naye inabidi ukue sasa, vitu gani vya kuposti hivi? Mwingine sema azima tu baba, ukichoka na mimi nahitaji nguo za kuazima umevaa imekustiri waenga hoi, nguo za mzee zina moto. Mwingine sema wivu ndio unawasumbua kaka, la sio hivyo. Mwingine akaandika walikuwepo hata laki ila kaka tol unachamba umbea msanii wangu. Manake anachamba mno, apunguze sana kuchamba. Mwingine sema kwani huyu Voice ni OG au ile wa kuchaji kama Godo Dodoma hadi la. Mwingine sema niko nawaambia hapa ni hizo mbili tu, naona kaza na kubisha, nasema ziko nyingi, imfanya kitu washangaze. D Voice hiyo alivaa kwenye video ya Oka. Hii ndio mtoto wa huyu ndio mtoto wa Mondi sasa. Mwingine sema kwenye behind the scene ya hii nyimbo ile wa Bongo. Sasa kwa nini nguo inatengeneza moja chini ushamba basi? Kama D Voice amenunua kama alivaa, kwa hiyo ndo kavaa kabla ya Mondi au sio bana? Kwa hizi ni nguo tu. Mwingine akaja hapa akasema sasa D Voice hiyo sasa kisununua hata nguo Karume pale uache za kuazima bro. Kwamba hiyo laki bora tuende akanunue pale nguo Karume na wala siazime. Ila jini jivalie hata wao wanazitamani. Kubishana na wabongo tumiza kichwa ndugu. Focus kwanza kwenye muziki ndugu yangu. Yaani kubishana na wabongo unakuwa unapoteana sana. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.